Maneno ya kujisemea unapoachwa kikatili na umpendaye. Maneno ya kujisemea unapoachwa kikatili na mpendaye. Msikilizaji, katika ulimwengu huu watu wengi wanaumia kiasi ambacho wanatamani hata kufa, na mada hii imekuwa inspired na dada ambaye amesomea udaktari na ameshaanza kazi umri miaka 26. Alimpenda mwanaume sana sana, lakini huyo mwanaume akamwacha. Alimpenda sana sana, na kwa bahati mbaya kosa ni la mwanaume. Mwanaume sawa, kosa ni la mwanaume, lakini kuulizwa maswali mengi, mwanamke hataki, mwanaume hataki, akaamua tu kuvunja uhusiano, apokee simu. Sawa, huyu dada akaumia sana, akaenda mpaka kwa padre. Padre kamshauri, kamshauri, wapi, hajasikia. Sasa huyu dada kama ni daktari anafahamu kwamba akichanganya dawa fulani na dawa fulani anakufa, hata kama akimezea hizo dawa akiwa ICU hawezi akamuokoa. Alikuwa ameshaanza kufikiria na ameshaziandaa tayari, ataka anywe, lakini alipofikiria jinsi gani wazazi wake wanampenda, akaona kwamba haipendezi kujiua. Ndio akaja kwangu na nikamsaidia, na kabla ya mada hii nimechati naye, ameniambia anaendelea vizuri sana. Hii ni kesi imekuja jana. Kwa hiyo ikanipa mada na najua nimemwambia kwamba ataisikiliza hii mada, ina mambo mengine ya ziada zaidi ya yale ambayo nilimwambia alipokuja ofisini kwangu. Napenda niseme hivi, kama vile usivyoweza kuzuia mvua isinyeshe, huwezi ukazuia mtu kukuacha. Huwezi kuzuia mtu mwingine asikuache. Ni kweli umempenda sana, umejitahidi sana kumwonyesha mapenzi yako yote, lakini ndio hivyo tena, ametumia uhuru wake wa kuchagua kakuacha. Na kama kakuacha, fanyeje? Kama nilivyotangulia kusema, mvua huwezi ukaizuia kuendelea kunyesha, lakini unaweza ukazuia isikunyeshe. Sawa? Unachukua mwamvuli wako, unautanua vizuri. Sawa? Unaona? Unachukua mwamvuli wako, unatanua vizuri, uko kwenye mwamvuli, sawa? Sasa mwamvuli una nyaya nyaya ambazo zinashikilia mwamvuli, sawa? Unaziona hizi nyaya eh? Sawa, hizi nyaya, sawa? Hizi nyaya ambazo zinashikilia mwamvuli, bila shaka unaziona msikilizaji, sawa? Haya yote manyaya nyaya yanashikilia mwamvuli, sawa? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ili mvua hii ya maumivu isiendelee kukunyeshea katika moyo wako ukatamani kufa, unajiona kama vile umetupwa kwenye shimo kubwa sana na hujui jinsi ya kutoka, inauma sana. Ni wajibu wako fahamu kwamba unahitaji mwamvuli wa kuzuia yale mawazo yanayoleta maumivu yasiendelee kukuumiza, kama vile usivyoweza kuzuia mvua isinyeshe. La kwanza, tambua kwamba sawa sawa, utakapofikia hatua ya kuona kwamba hustahili kudharauliwa, hustahili kuachwa, lakini huyu mtu kwa sababu zake yeye mwenyewe ameamua kukuacha, sawa, naomba tu ukubali kwamba ametumia uhuru wake wa kuchagua, kama wewe unavyotumia uhuru wako wa kuchagua. Sio unamkubali kila mtu ovyo ovyo, sawa? Ana sababu zake, japokuwa hajakupa sababu zake zote, anaweza kuwa sababu mbili au tatu, whatever it is. Cha msingi ambacho nataka kushikilia ni kwamba umeachwa, na kama umeachwa, haya ndiyo mambo ya kushikilia kama mwamvuli unavyoshikilia mvua inapocheka, ile inaponyesha. Sawa, mvua inaponyesha. Kwa hiyo maneno ya kujisemea ndiyo mada, sawa. La kwanza, najua kwamba mimi nimekamilika, sijali ananiona vipi au kama ananiona na kasoro au vipi, sawa. Najiona nimekamilika. Kama yeye anaona kasoro, hayo ni ya kwake, hayanihusu mimi, lakini mimi najiona nimekamilika na najiona kweli nilimpenda kweli kwa moyo wangu wote, najiona kweli nimempenda. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba nachokiona ni kwamba huyu mtu ana sababu zake na mimi sitaki kumwingilia, hayo ni maisha yake. Mtu mmoja akasemaje? Remind yourself it's okay not to be perfect. Asema jikumbushe wewe mwenyewe, wewe tambua sio mkamilifu, hata kama kuna makosa, kuna makosoro na hakuna mwanadamu mkamilifu. Kwa hiyo lazima ujikumbushe kwamba yes, inawezekana kuna makosa ameona, japokuwa siyajui, lakini ngoja niache tu aende. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya mwamvuli, ni waya wa kwanza kwenye huo mwamvuli unaozuia mvua isinyeshe. Ya pili, haya ni maisha na kila mtu anaishi kama anavyojua au kupenda. Siwezi kumlazimisha mtu aishi kama ninavyopenda mimi, sawa? Huwezi kumlazimisha aishi kama anavyotaka wewe.
Aendelee kukupenda kama amefanya maamuzi. Haya ni maisha, kila mtu ana maisha yake. Ameamua hivyo, mwache aende, mwache baby, mwache. Najua inauma, najua inauma. Tatu, namshukuru Mungu japo ninaumia niko hai. Haleluya! Namshukuru Mungu japo ninaumia niko hai. Sina kilema, sijavunjika mguu kama yule aliyevunjika na bodaboda, sijafanya hivi. Najifunza kitu hapa katika haya maumivu nayoyapata na mambo ambayo nimekutana nayo katika uhusiano uliovunjika, najifunza kitu hapa. Sio bure, sio bure kabisa. Kuna kitu najifunza. Anza kuangalia vizuri utakiona, anza kuangalia vizuri utakiona tu. Angalia, inakufundisha usije ukachagua mtu mwingine ambaye atakuumiza miaka 10 ndani ya ndoa. No, ndani ya miaka 10 ndani ya ndoa anaweza akakuumiza. Kwa hiyo sema hapa kuna kitu, hapa niko shule, kuja nisubiri nifaulu, nisubiri mtihani mkubwa niweze kupata cheti changu. Niko shule, yaani nivumilie kula ugali na maharage. Nne, ni kweli nahitaji penzi, lakini sasa hivi nahitaji kupanua penzi langu. Dunia hii haina mwanaume mmoja, haina mwanamke mmoja, sio huyu huyu aliyeniacha. Kuna watu bilioni 7, bilioni 7 duniani. Sawa? Na sasa nipanue penzi langu, nianze kuwapenda ndugu zangu, niwe nawapigia simu mara kwa mara, nawajulia hali marafiki zangu, niwasaidie hata maskini. Sawa sawa. Sawa. Mtu mmoja akasemaje? A broken heart is an open heart. Haleluya. Akasema a broken heart is an open heart. Akasema moyo uliovunjwa na mwanaume mwingine au mwanamke mwingine ni kwamba uko wazi. Haleluya. Sawa sawa. Moyo uliovunjwa, moyo uliovunjwa ni kwamba uko wazi, ulikuwa umejifunga, umemfungia huyu mtu ndani, ulikuwa umemfungia huyu mtu ndani, unampenda, anakupenda, lakini ameamua kukuacha. Lakini sana open heart, anza kuwapenda watu wengine, onyesha mapenzi kwa watu wengine, onyesha kujali, kuthamini watu wengine, onyesha mapenzi kwa watu wengine bila kudai na wenyewe wakupende. Unapomsaidia maskini, yeye hana cha kukulipa. Wapende watu wengine ambao hawana uwezo wa kukulipa. Sawa, usione viwete we vilema una ombaomba barabarani, usione kama takataka. Panua penzi lako. Haleluya, panua penzi lako. Mungu akasema kwamba anayepanda atavuna. Kwa hiyo ukipanda mapenzi kwa watu ambao hawatakulipa kimapenzi, utakuja kuvuna mapenzi huko mbele. Utamwona yule mwingine ni mshenzi kweli, pumbavu yule aliyeniacha. Na mwenyewe atakuona wivu, anakufuatilia Instagram, anakufuatilia Facebook. Ah, ameolewa, wanaishi maisha. Kwa dada moja aliniacha kuja kupe story mzuri kweli, ndo na kichanga aliniacha, niliumia, nilimpenda kweli, akaenda kwa Mchaga mwenzie, basi nikaoa binti mwingine. Haleluya, nampenda, nampusha Instagram, Facebook, kumbe anafuatilia. Sikujua kama anafuatilia. Sasa siku moja yuko na huyo mume wake anayemtesa, kakonda kuliko njiti ya kibiriti, kakonda mm. Alikuwa amenenepa na manywele alikuwa anayachia hivi, baya mtamu ukimwona, alikuwa mtamu kweli, ukimwona tu unaona utamu. Haleluya, akaniacha. Sasa siku moja ikatuma message kutoka kwenye namba yake, namba yake alikuwa sijaifuta, ikatuma message sasa kwa sababu ilikuwa Jumapili, simu yangu ya ofisi huwa sishiki. Sawa? Sasa Jumatatu naingia ofisini ndo naiona ile message, nikaijibu. Sasa yule dada akaona kama vile nimejibu ujumbe, lakini yeye alikuwa hajatuma, kumbe ni mume wake ametuma. Ndio nikamwambia umetuma message jana, akasema nifuadia, nikamfuadia. Akasema basi ni mume wangu amenitumia. Alianza hivi, akasema Nelson, mbona unanitesa sana? Sawa, nyinyi mnaishi kwa raha na mkeo nawaona, mimi naishi kwa raha. Sasa inakuwaje umenituma umenifanya hivi? Nikamwambia wewe umenitumia message jana. Akasema "Ah, sijatuma." Nikamwambia ananifuadia, nikamfuadia. Nikamfuadia akasema ah, basi ni mume wangu. Samahani. Anaumia amekonda. Juzi juzi nikakutana naye kwenye daladala amekonda anatia huruma. Nikamwambia uiti ujambo. Anaangalia chini akaingia daladala ndani ya daladala akajificha. Anyway, hiyo ndio hali halisi. Mapenzi yanaumiza sana. Kuko atakuja atajuta huko mbele, usiogope. Sasa hivi ndio kweli inauma, sikatai, usiendelee kuumia, umia, lakini ni shule. Tambua kwamba hiyo ni shule, sawa? Haleluya. Niingia kwenye hata pointi ya tano katika mwamvuli wetu, sawa? Inaumiza sana, jiambie wewe mwenyewe, Inaumiza sana, ila nitapona, sitakufa. Haleluya! Inaumiza sana, ila nitapona, sitakufa. Haleluya. Mama, kwani ulinizaa mama? Inaumiza, inaumiza baby, inaumiza. Jipe moyo, sawa? Inaumiza lakini utapona, utakufa, sawa? Nadhamiria sasa, jiambie mwenyewe, nadhamiria kuishi kwa raha, sawa? Nadhamiria kuishi kwa raha bila kumtegemea mtu mwingine aniongezee raha. Haleluya! Sema nataka nayapende maisha yangu, nataka nijipende mwenyewe, jipende mwenyewe, sawa? Hiyo ni pointi ya tano. Pointi ya sita, sawa? Pointi ya sita sema hivi, ni wakati sasa nijifunze kufurahia upweke wangu. Yes, niko single, sawa? Single and happy. Sawa? Haleluya, single and happy. Nataka niwe single lakini mwenye raha. Haleluya, nataka niwe single. Kwa hiyo ukiinclude na ile pointi iliyozungumza, asaidia watu ambao hawatakulipa, hawatakurudishia wema. Saidia watu. Yesu akasema hivi, mkimpenda wanaowapenda hamna tofauti na malaya wanaogawana kondom. So, kwa hiyo anza, anasema ifurahia usingo wako, upweke wako, furahia. Sawa. Nitapiga vita sauti ambayo kwenye akili yangu inanikumbusha juu ya huyu mtu, nitaipiga vita. Kwenye Biblia, kwenye Wakorintho sijui ngapi, sema nachukua mateka, I take captive every thought. Sema nachukua mateka mawazo yote, nafanya ni mateka, ni atawale mimi, ni adhibiti. Kwa hiyo nasema, kwa hiyo I want to be a happy single person. Hiyo itakusaidia sana. Namba 7, kuendelea kumchungulia huyu mtu FB au Instagram, napoteza muda wangu. Sawa? Kuendelea kumwangalia sijui anaendeleaje, sijui, napoteza muda wangu. Sawa? Haniongezei kitu ila ananiongezea maumivu. Sawa? Inanipasa nijizuie kwa kila hali. Sawa? Kutamani kumbembeleza nirudie. Nataka mtu anayenihitaji kwa kuwa ananipenda, anauona umuhimu wangu, sio mtu ambaye anaona machozi yangu. Eti mtu akuonee huruma mrudiane kwa sababu unalia sana. Tafuta mtu ambaye anakupenda, anakuthamini, anaiona thamani yako, anakuhitaji wewe kwa sababu una thamani, sio kwa sababu unalia sana ili mrudiane. Unatumia sijui mashemeji, sijui marafiki, sijui baba yake, unataka hata kumfufua babu yake aje akuombee msamaha mrudiane. Haipendezi. Unaendelea kujiumiza, unapoteza wakati. Na unashindwa kujifunza somo la muhimu kwamba una thamani bila kumwangalia mtu mwingine anasema nini au anafanya nini. 8. Namsamehe kwa kuniumiza. Namsamehe, namsamehe kabisa kwa jina la Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Sawa? Alisema kwamba Bwana Yesu akasema kwamba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utusamehe dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Ni kweli amekukosea, sawa, ni kweli hajakutendea haki, lakini msamehe na Mungu atakusamehe kwako. Si unajamba, mara nyingine watu wanasikia harufu mbaya umewaumiza, lakini mbona hujawahi kujamba? Si unajamba, wewe ni mwanadamu, unajamba. Kwa hiyo isikusumbue sana baby, baby, isikusumbue sana, sawa. Kwa hiyo msamehe na muombee, sawa, na achana na mawazo yanayoniletea maumivu ndani ya moyo wangu, sawa. Namba 9, naheshimu uhuru wake wa kuchagua na sitamchukia kwa kuniumiza. Sitamchukia, sitamsema vibaya, sitamchukia. Sawa, naheshimu uhuru wake wa kuchagua na sitamchukia wala kumsema vibaya. Haisaidii, haisaidii kitu. Nikimsema vibaya sio ndio kwamba atanirudia. Kwa nini ujichafue? Unajitia najisi wewe mwenyewe kwa kusema vibaya. Yesu akasema kwamba yanayomtoka mtu mdomoni mwake ndio yanayomtia unajisi, sio mavi yake anayokunya yanayomtia unajisi, yanayotoka mdomoni. Sawa, Yesu akasema hivyo. Kwa hiyo fuata uongozi wa Yesu. Yesu anaitwa mfalme wa amani, Prince of Peace. Atakusaidia, atakusaidia ukifuata kanuni zake, atakusaidia. Nikimkumbuka au nikikumbushwa nikaumia, nitatumia dakika moja kumwombea mema. Sawa, nikikumbuka au nikikumbushwa, mnaendeleaje na Emma? Mnaendeleaje Aisha? Aje na Jenifa? Wanakukumbusha wakati nyinyi mmeshaachana, walikuwa hawajui kwamba mmeachana. Watakumbusha watu, watakuuliza ndugu zako, vipi shemeji anaendeleaje? Unaanza kulia, haipendezi. Sawa, sawa. Ukimkumbuka tumia dakika moja. E Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, uliumba watu wote kwa mfano wako, Uliowapa watu haki ya kuchagua, uhuru wa kuchagua kama Adamu na Hawa, ukawaambia Bwana msile mti huu, lakini wakala, wakatumia akili zao wakala, wakapata matatizo. Mungu mbariki Geoffrey aliyeniacha, mtendee mema, mbariki, muongoze katika mema yote. E Yesu mfalme wa amani, nipe amani. Sawa. E Yesu mfalme wa amani, nipe amani yako, amani inayopita ufahamu wote, iliyoandikwa kwenye Biblia. Sawa, nipe amani yako ya Yesu, itakusaidia sana, na Mungu akubariki. Tumia mwamvuli huo uweze kuishi kwa amani katika maisha yako, na mshukuru Mungu amekuweka hai hadi leo na kuiona video hii. Sawa, kama hujajisajili, kuna kibox chekundu pale kimeandikwa subscribe, bofya kwa maandishi bofya kitufe kile chenye rangi nyekundu kimeandikwa subscribe kwa maandishi meupe, bofya ili utakapoweka video nyingine uweze kupata taarifa. Sawa, na kama unataka ushauri kwa njia ya simu, kuna gharama yake shilingi 5,000. Namba zangu za simu ni hizi zifuatazo. Usijinyonge, usinyonge, nipigie simu, gharama ni shilingi 5,000 tu. 0754 03 99 94. Nitarudia 0754 03 99 94. Na kuandikia hapo chini, na Mungu akubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.